Swali langu mimi nauliza kwamba je, ni vitu gani vinaweza kutupelekea kujua kwamba Mungu yupo au vinaweza kutufanya tuamini kwamba Mungu yupo? Ni vitu gani hivyo?
Naona nirudie swali lake. Shekhe anahitaji kuelewa ni kwa kitu gani kitakuwa alama ya wazi inayoonyesha Mungu yupo. Hicho kikionekana basi Mungu yupo. Shekhe jibu lake, kila kitu ni alama Mwenyezi Mungu kueleweka Mungu yupo. Ukitazama nyumba, ukitazama upepo, ukitazama miti, unapanda kambegu kaozi kanaota, yote hiyo ndio alama ya kuwepo kwa nani? Kwa yule anayekiotesha, na huyo muoteshaji ndio anaitwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa ufupi tunapenda kueleza Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema hivi, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, na katika ishara zake, katika muujiza wake wa kumjua Mungu kwamba ameumba kutokana na nafsi zenu nyinyi wanadamu mupatikane wanawake na wanaume ili mpate kuoana. Kwa hiyo yule aliyekupelekea wewe uwe mwanamme na usiwe mwanamke ni ishara uwepo wa Mungu, na yule aliyemsema yule awe mwanamke asiwe mwanamme ni ishara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ishara Mwenyezi Mungu, uwepo wa kila lolote ndiyo alama yake. Lingine, alama nyingine ya ajabu ni jua. Ukilitazama kila siku yanazama tu, huku yanatoka hivyo. Toka kuanza dunia mpaka sasa kuna majua milioni ngapi? Utakuja kupata jibu, jua ni lile lile. Huko linakwenda huko siku na ardhi, kwa nini lisigonge ngong? Kwa sababu linatupita juu, linaenda kuangukia chini huko mbele. Kwa nini lisiende kugonga huko? Tukajiona sisi tunaseleleka hivi. Kwa hiyo ni kuwepo kwa jua bila mgongano ni katika alama ya kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengine, hiyo sauti yako inatoka, hiyo ni alama ya Mungu. Kwa sababu mimi sioni kwa macho, lakini masikioni yamefika. Yamefika fikaje? Mimi sioni kwa macho hiyo sauti. Ni alama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hiyo Shehe, kwamba tumekuelewa, umejaribu kufafanua vizuri tu, lakini mimi na swali lifuatalo kuhusiana na tauhidi, kunako kumpwekesha Mwenyezi Mungu na vitu mbalimbali, kwamba Mwenyezi Mungu katika maneno yake anasema kwamba wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, kwamba mwanadamu na majini, mwanadamu au jini, kwamba sababu ya kuumbwa kwetu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapo hapo katika maneno yake anasema kwamba waman yatawalla yuadhibuhu adhaban alima, ataipinga kwamba ataadhibiwa adhabu yenye kuumiza. Sasa mimi nataka kujua kwamba je, Mwenyezi Mungu kakamilika kweli? Kama amekamilika, kwa nini kwamba anatuhitajia sisi tufanye ibada? Je, hizo ibada anataka kufanyia nini? Kwamba kiasi ya kwamba mtu ukipinga kufanya ibada anakuadhibu. Na je, sote tukiamua sote duniani, waliokufa na walio hai na watao kuja, kwamba tupinge tusiabudu, sote tugome, je, unaona kama tutakuwa tumemsitisha moja ya kazi zake ambazo anataka kuzifanya? Kwamba anataka kidogo uniweke vizuri hapo.
Naona yule swali lake. Swali lake ni refu kalizunguka, lakini ufupi anauliza hivi: kwanza Mwenyezi Mungu mkamilifu? Na kama kashakamilika tayari, kwa nini sisi hatutake tumwabudu kwa aya aliyosema Mwenyezi Mungu, sikuumba jini na binadamu ile waniabudu? Yeye tukimwabudu anaongezekewa na nini? Ambacho hicho ndo kitakuwa upungufu wake, hicho kitakachoongezeka ndo kitakuwa upungufu wake. Jibu ni hili shekhe, Mwenyezi Mungu hakuumba binadamu na majini isipokuwa tumwabudu. Hilo ni kweli. Kumwabudu kwetu ni katika heshima yetu sisi, kwamba tuonekane watiifu kwake. Hahitaji ibada wala haimwongezi chochote wala haimpunguzi chochote wala hainufaishi chochote katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema atakayetenda mema, mema yake atayaona, anayetenda maovu, maovu yake atayaona. Kwa hiyo kweli Mwenyezi Mungu ni mkamilifu, hajakuwa na upungufu. Na laiti angekuwa mpungufu, basi ungeona dosari za upungufu wake upo.
Na ndiyo maana hata ukiingia Suratul Mulku, katika Suratul Mulku, tabarakalladhi biyadihil mulku, anakwambiaje? Hebu angalieni mbingu mara ya pili, je, mnaona kuna mipasuko pasuko iliyopasuka? Maanake ikionekana mipasuko, Mwenyezi Mungu pale kaonyesha upungufu wake, kama upungufu wa wanadamu wanavyojenga nyumba inaotaufa. Kwa hiyo baadaye agonge gonge aanze tena kuripea, ndiyo tafsiri yake. Lakini kiufupi, shekhe, Mwenyezi Mungu ni mkamilifu na ukamilifu wake hana mwenzake, kwa sababu hakuanza wala hakuisha. Mwenyezi Mungu hahitaji chochote kutoka kwetu tukifanya ibada kwa ajili yetu. Akihitajia na mimi ninahitajia na kuwa sawa na Mungu, tauhidi haipo tena. Neno tauhidi manake Mwenyezi Mungu kumpwekesha katika chochote kile kinachohitajika kama kwa mwanadamu. Sisi tunahitaji kupumua, Mungu hahitaji kupumua. Sisi tunahitaji roho, Mungu hahitaji roho. Sisi tunahitajia uwepo, Mungu asili yake ni kuwepo. Sisi kuna wakati tutakosekana, Mungu hakumuhusu kukosekana. Sisi tutakuwa tunaumwa, Mungu hakumuhusu kuumwa. Sisi tutakuwa tunasema uongo, Mungu hakumuhusu uongo. Kwa hiyo ukamilifu wake yeye ni kuto kuhitajia chochote kile. Ama sababu ya kutuumba ya kumwabudu ni kutaka kumwangalia nani mwenye kumtii Mungu apate kumlipa zawadi aliyoiandaa ya pepo, pia apate kuadhibiwa kwa jeuri yake. Kwa hiyo anayeingia peponi ataingia kwa mema yake, na anayeingia motoni ataingia kwa maovu yake, na yoyote anarudi kwa kiumbe mwenyewe, wala haimrudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu anasema la yadhurunahu shay'a, kwamba hao watu hawezi kumdhuru Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Mungu athiriki wala hahitaji chochote. Yaani kutumba sisi na majini ili wamwabudu, ili au wanadamu na majini tuweze kulipwa pepo au moto, ni mpangilio alivyopenda yeye. Lakini kwa viumbe vingine Mungu hajaviandalia ibada kwake yeye ili awalipe pepo na moto. Mungu siku ya Kiyama ataambia tu kuweni michanga. Ndio maana Qur'ani inasema kwamba wayaqulu alkafiru yauma idhin ya laitani kuntu turaba, katika surati Amma, kwamba makafiri siku hiyo watatamani na wao wazuke mchanga kama viumbe vingine, lakini binadamu na majini tutaadhibiwa kwa ujeuri na tutaadhibiwa kwa ujeuri, tutapata nini? Pepo kwa ajili ya ule utiifu wetu, lakini yote narudi kwetu. Mungu anufaiki katika kumwabudu na wala hahitaji sisi ibada zetu. Laiti kama angehitaji ibada zetu, Mwenyezi Mungu angetuweka tu automatically kama jua linavyozunguka kila siku inatembea, na sisi tukawa tunamwabudu tu kama wanavyofanya malaika. Lakini yule malaika kawekwa vile ndio jumbile lake, sio kwamba tena anapata tabu. Kuna viumbe vingine havikomoki na adhabu. Kwa mfano malaika wa motoni, Mungu kamuumba akae motoni tu awe anatesa wenzake, ule moto utamuunguza? Haumuunguzi. Kama mahurul aini hawapati raha, wako peponi kwenye maraha tumle, yeye ndo kaumbwa umo umo, atapata raha? Wenye kupata raha ni sisi tunayejua shida, ndo tukipata raha tunaona tunajifaidi. Wale Mungu ashawaandaa wawe hivyo, ndo hivyo hivyo kivyao. Kwa hiyo uweze ukachukua kivingine ukaenda pale. Kwa hiyo kaeni mjue Mwenyezi Mungu hahitaji kwetu kitu chochote.
Shehe, mimi swali langu katika tauhidi tunaamini kwamba katika sifa za Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu haonekani. Na kama Mwenyezi Mungu haonekani, nataka kwamba ninapokuwa katika swala, tunaamini kwamba mtu anapokuwa katika swala basi anakuwa moja kwa moja kwamba kama vile anaongea na Mwenyezi Mungu, yani anakuwa yupo mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa nataka kujua kwamba nivute picha gani au niweke sura gani katika kichwa changu ambayo itaniwekea kwamba nipo mbele na yani picha hii kwamba ndiyo Mwenyezi Mungu ambayo nitakuwa nipo sawa, yani kama vile ndo naongea na Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ndo hapa, yani nivute picha gani kwamba naamini kwamba huyu ndio Mwenyezi Mungu katika napokuwa katika swala.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yeye Bwana anasema Mwenyezi Mungu haonekani wala hajulikani jumbile lake. Sasa pale anamsalia Mwenyezi Mungu. Anaweza kuwa katika ibada yake anachukua picha mama yake nyumbani aliyomsema asubuhi au baba yake alivyomfokea. Sasa ili ajione kabisa, sasa mimi ibada hii ndio nipo kwa Mwenyezi Mungu, achukue mfumo wa picha gani ili ajione sasa hapa naam, nipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hili ndio swali lake. Shekhe, picha Mwenyezi Mungu akishapatikana ile picha yake kwamba hii ndio picha ya Mungu wenyewe niko naye, sio hiyo, umeshashirikisha tayari, kwa sababu Mungu hana picha kabisa ambayo wewe unaweza kuivuta, hii ndio picha ya Mungu. Wewe ukijiona tu umefanikisha hapa ndo picha ya Mungu, basi jua hiyo sio picha ya Mungu. Ushirikina, shetani kakuletea lisanamu la mawazo yako, unaanza kuliabudu. Lakini kiufupi, ukitaka kupapania umjue Mungu alafu ukwame, we tafakari hivi, ujifanye hivi, umeelewa? Nitazame mimi ninavyojifanya. Mungu yupo, yeye ndio mwanzilishi wa kila kitu. Hivyo huyu Mungu kama angekuwa hayupo ingekuwaje? Angesema mimi sitaki kuumba tena, nakaa kivyangu vyangu. Hivyo sisi tungekuwa wapi? Tungekuwa na sehemu au hakuna? Na hiyo sehemu ingeanzikaanzikaje? Je, ingekuwa miaka milioni ngapi? Je, alafu ndo vingekuwa nini? Singekuwa ndo basi kabisa hamna kitu, alafu ndo iweje? Na ingekuwa kuwaje huko? Basi fikiria hivyo, ukishindwa kabisa kupata jibu, huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Allahu. Lakini ukilipata jibu umekosea, shetani kakuletea picha. Lakini pale unaposhindwa, wewe kwanza jifikiria hata wewe, aya, Mungu angesema mimi sitaki kuumba, nimejikalia, wewe ungekuwa wapi? Na vingekuwa kuwaje? Mnaweza kujua hilo? Na vingeanzikaje? Alafu ndo vingekuwaje huko mbele? Ndo kama hamna kabisa kabisa, ndo hakuna kitu tena, ndo ingekuwaje? Au ingekuwa wapi? Je, kuna kupumua? Huko ndo kumjua nani? Allah. Lakini ukipata jibu umeshakosea tayari, umempata shetani kakuletea ushirikina, unamwabudu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam Sheikh, mimi nilikuwa ninauliza kwamba kunako tauhidi ya Mwenyezi Mungu katika ukweli. Umekuja na baadhi ya aya hapa zinazothibitisha ukweli wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtoa katika uongo kana kwamba yeye anaongopa. Vile vile tunakuta mitume Mwenyezi Mungu wote walikuwa wanashushiwa wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ina maana kumbe hata yale ambao anayazungumza ni wahai kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Nitamzungumzia mtume mmoja, Nabii Wahi Ibrahimu alaihi salam. Mtume huyu Ibrahim katika enzi za uhai wake, katika kufanya tablighi, alikutana na mambo mengi sana, hasa hasa katika watu ambao walikuwa akiishi nao katika zama zile, waliokuwa wakiabudu nini? Masanamu, wakina Lata, Manata na Uza. Siku moja Nabii Wahi Ibrahim alipoingiza katika lile jengo la masanamu 360 na akawavunja hao masanamu. Baada ya wale watu kuja katika masanamu yao, waliuliza swali ya kwamba nani aliyefanya hivi? Lakini tunakuta kwamba Nabii Wahi Ibrahim alikataa kwamba yeye hakuvunja yale masanamu. Sasa ndio nauliza kwamba je, au kuna uongo mwingine ambao unaweza kuwa unajuzu kufanya hivyo? Na pale Ibrahimu alikataa kwamba hakuvunja na aliyakuwa alivunja.
Naona nirudie swali lake. Swali lake liko ndani ya mada kwamba sifa Mwenyezi Mungu ni mkweli na Mwenyezi Mungu ndo anatuma mitume, anamwelekeza anayetaka yeye. Kwa hiyo mtume abuni lake kichwani inatoka kwa Mwenyezi Mungu, wa mayantiku anil hawa. Sasa katika ukweli wa Mungu imethibitika katika Nabii Ibrahim kwamba aliwahi kusema sanamu lile ni Mungu. Sasa je, huo sio uongo? Ndio swali lako, si ndio hivyo? Aha. Sasa jibu linakuja. Mungu ni mkweli. Mitume yote 124,000 ni wa kweli. Hakuna muongo hata huyu mmoja. Ama kisa cha Nabii Ibrahimu alayhi salam, watu wameshindwa kufasiri tafsiri sahihi, hawajui. Walivyomuuliza Ibrahim, hivyo wewe ndio umetufanyia hivi miungu yetu? Ibrahimu katika tafsiri sahihi ya aya ile alisema hivi: itakuwa aliyefanya ili sanamu lao, ili sanamu kubwa ili liulizeni kama linatamka. Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhu in kanu yantiqun. Hiyo manake nini? Itakuwa amefanya huyu mkubwa wao, mumuulize kama inatamka. Sasa kama neno likishaingia kama ni sharti, ni sharti la kuulizwa kwake mpaka likamilike sharti ya kwanza kwamba je, yanatamka? Yakishatamka ndo wanafanya nini? Wanayauliza. Sijui umeelewa hiyo. Fanya kubwa lao hili Liulizeni kama yanatamka. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu ukishaingiza sharti lazima ipatikane jawabu sharti. Unaona iwe? Itakuwa limefanya Mungu lao hili likubwa, waulizeni kama yanatamka. Itakuwa sio uthibitisho. Alafu kama yanatamka, ili ionekane kwamba jambo lile limefanywa na lile Mungu likubwa lisanamu, sharti kwanza wale miungu wafanye nini? Watamke. Wasipotamka maana yake wao hawajafanya, sharti itakuwa halijafanya nini? Halijakamilika. Na Nabii Ibrahimu alivyouliza vile, ile jamii ya Kiarabu walijua kwamba sharti halijakamilika, kwa hiyo waliofanya sio haya. Ndio maana akamwambia, wewe unajua vyema kwamba haya hayatamkagi, unatuwekeaga sharti la kutamka. Sijui umeelewa hiyo. Kwa hiyo Nabii Ibrahim si muongo, bali aliwarudisha ndani ya akili zao watambue kwamba wanachokiabudu sio Mungu. Umeelewa? Lakini ndio maana nasema itakuwa wamefanya Mungu wao huyu mkubwa, waulizeni kama wanatamka. Jibu likaja, hawatamki. Sharti la kutamka limefia mbali. Kwa hiyo Ibrahimu hakusema uongo kwa sababu halikuthibitika. Kama ingethibitika masanamu yanatamka, Nabii Ibrahimu angekuwa muongo, kwa sababu kasema atakuwa amefanya huyu mkubwa wao, waulizeni kama anatamka, kweli anatamka. Kwa hiyo kafanya huyu mkubwa. Sijui umeelewa hiyo. Hatamki maana yake hajafanya huyu mkubwa. Ndio maana akamwambia wewe unajua kwamba haya hayatamki haya masanamu. Kwa hiyo Nabii Ibrahim pale akawa uongo. Halafu ondoa hapo, kuna sehemu nyingine wanadai Nabii Ibrahim alisema uongo, ambapo anasemaje? Alipoona jua limechomoza akasema huyu Mungu wangu huyu ni mkubwa. Umeona? Pale pia hajasema uongo. Alipoliona jua limechomoza akawaambia hivyo huyu ndo Mungu wangu, manake ndo mkubwa. Unaona yule, manake ni lugha ya kukataa. Hivyo huyu ni Mungu wangu, manake ni mkubwa. Jua lilipozama akasema ah, mimi sitakagi Mungu wa kuzamazama, laiti Mungu wangu asingeniongoza. Unaona uko nyuma amekuja, laiti Mungu wangu asingeniongoza. Ina maana kwamba kagundua yule sio Mungu, ndio maana akakejeli kwamba huyu ni Mungu wangu, maana ni mkubwa, manake si Mungu wake, hakumkubali yule. Alama ya kizungu ile anakaga alama ya swali mbele anaweka moja chini kadondo kale, yaani mshangao fulano ambao hauleti uthibitisho wa yale maelezo yake. Mmenielewa? Kwa hiyo hakuna nabii anayethibitisha sanamu ni Mungu, kwa sababu yule nabii asingekuwa nabii sharti afikiwe na malaika Jibrilu na amwambie mimi nimetumwa na Mungu wako na wewe ni malaika Jibrilu. Sasa mtu anayeambiwa kabisa na malaika ataamini vipi lijiwe jiwe ni Mungu? Na kama angekuwa anamjua yule ni Mungu, kwa nini alikuwa anawapiga vita tokea hapo mwanzo? Ndio maana alipogundua watu hawana akili, vunja vunja kwanza, akavunja. Wewe ndio umefanya kwa miungu yetu, itakuwa amefanya huyu mkubwa, yaulizeni kama yanatamka. Jibu hayatamki, maana yake akuvunja mkubwa. Sijui umeelewa shekhe? Kwa hiyo wale ni maasumu. Yoyote aikwambia mtume amefanya dhambi, umeelewa? Maana yake unajua, aikwambia mtume kafanya dhambi, kasema uongo, kafanya hivi, unajua maana yake? Maana yake huyo mtume aliyehusishwa na hayo ni haramu kumfuata, usimtii kabisa, kumtii kwake kunakuwa haramu. Katika surati al-Insani, hal ata ala al-insani, kuna aya inasema fala tutiu minhum athiman au kafura, usimtii miongoni mwao mwenye dhambi au mwenye kukufuru. Je, uongo napata thawabu? Si dhambi. Sasa kama Ibrahimu alifanya dhambi, haramu kumtii. Na ukiingia surati al-Haji aya mwisho mwisho, Mwenyezi Mungu anasema wama ja'ala alaykum fi dini min haraji millati abikum Ibrahim. Mungu akufanya ndani ya dini hii matatizo yote, mila babu yenu, ya baba yenu Nabii Ibrahim. Huwa samakumul muslimuna min qabli, yeye kawaiteni Waislamu toka zamani. Kwa hiyo kama haramu kumtii na Uislamu usifate, ukiufuata tu umeshamtii Ibrahimu na Uislamu lazima uweke pembeni. Kwa hiyo maneno hayo si sahihi. Wassalamu alaikum.